Lakini pia Uislamu wetu katika mambo ya ibada umetukataza mambo ya ardhiya wa as-sum'a, mambo ya kutaka kuonekana na kusikika, ikawa unafanya ibada ili uonekane, watu wakuone kwamba fulani anafanya ibada, au watu wasikie yule jamaa sio mchezo bwana, mpambanaji sana mathalan, hatoki msikitini yule, au anajitolea sana mali zake. Kumbe lengo lako unatafuta hayo maneno ya watu hayo, ndio unafurahi wewe, unapenda kusifiwa sana. Mambo ya ardhiya wa sum'a yamekatazwa katika dini yetu, na ndio maana sisi hatuna mambo ya media katika mambo ya dini au mambo ya kujiposti posti. Mtu yuko msikitini anaswali, amwambia mwingine ampige picha, na hili linatokea sana hasa katika alharamu almakki walmadani, katika haramu ya Makka na Madina huko utaona vituko. Mtu yuko katika tawafu kwenye Kaaba ajipiga picha selfie, ajipiga ajirushe. Mwingine kanyanyua mikono anaomba dua pembeni ya Kaaba, amwambia mwenzake nipige picha bwana, alafu wewe posti vitu hivyo. Wengine wakizungumza kwa video hasa sasa unakusudia nini wewe? Watu wametihaniwa sana na mambo ya ardhiya wa sum'a, na vyombo vya habari hivi sasa ndio vimefunguka sana katika mlango huu, na Waislamu wengi maskini huenda wanazipoteza amali zao. Mtu anakwenda kusaidia watu labda ni mayatima, au anakwenda kusaidia wajane au walemavu au mafakiri wasio na kitu, au pana wahanga wamefikwa na janga fulani la mafuriko, kimbunga, au pameingia njaa. Mtu haendi kusaidia mpaka aongozane na makamera. Tena anaambiwa hebu ngoja kwanza, msianze kugawa kwanza, jamaa hawajafika bado, sijui TV gani iko hapa, sijui blog gani mmefika hapa, hebu tulieni jamaa waje kwanza. Mtu na msururu wa makamera anaenda kutoa msaada. Hivi kweli unakusudia nini wewe? Sasa ili jambo hili la pili, dada zangu katika imani, nimelitangulizia maelezo kwa sababu ni jambo muhimu sana kuwa nalo makini.